Mama yetu mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa kata yetu ya Kashai, wajumbe wote wa kamati ya utekelezaji nilioambatana nao, viongozi mbalimbali kutoka kwenye kata zetu, umoja wa vijana, umeona ndugu yangu Emeni kutoka kata ya Mgembe, ndugu yangu Sudi, katibu wa umoja wa vijana kata ya Rwamishenye, ndugu yangu sana Mohamed Rashidi, Adinani Mohamed Rashidi, katibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mgembe, kamati ya utekelezaji ya kata ya Kashai, namuona ndugu yangu Fahad. Niseme itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia tuione siku hii salama, lakini akatuwezesha siku hii ikaweze kutupendeza sisi tuweze kufika kwenye kata yetu ya Kashai, tuweze kuzungumza na vijana wenzetu wanaopatikana kata ya Kashai. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wametangulia kuzungumza viongozi wenzangu wa kamati ya utekelezaji ya wilaya, kila mmoja amezungumza katika engo yake, na mimi niseme wamenifilisi maneno, wamezungumza maneno mazuri kama alivyotangulia kusema mheshimiwa diwani hapa. Yale walioyazungumza tukayazingatie, tusiache hapa. Ziara hii itakuwa haina maana kama yale walioyazungumza tutayaacha hapa, ila itakuwa ina maana sana kama yale ambayo wameyazungumza kwetu tumeyachukua na tumeondoka nayo. Itakuwa ina tija na italeta maana ya ziara hii, na pengine inatupa sisi moyo wa kuendelea kufanya ziara kama hizi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Yako mengi ambayo tulitakiwa kuyafanya katika ziara hii, lakini kikubwa cha kwanza ni mimi kuweza kurudisha shukrani zangu za dhati kwenu, lakini mimi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji. Ni muda sasa umepita takriban miezi mitatu kama sijakosea, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 23 kulikuwa na mkutano wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, mkutano mkuu wa UVCCM Bukoba mjini, ambao kupitia mkutano huo baadhi ya wajumbe kutoka kata yetu ya Kashai waliungana na wajumbe wengine kutoka kata zote 14 za manispaa yetu ya Bukoba mjini na kunichagua mimi kwa kura nyingi za kishindo kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akawalipeni yote ambayo umetufanyia sisi. Na sisi kitu kikubwa ambacho tunakwenda kukifanya ni kuhakikisha sasa tunakuwa wawakilishi wema wenu, tunakwenda kuyasema yale ambayo ninyi pengine mmetutuma, lakini kikubwa ni kuhakikisha tunaunganisheni vijana mmoja mmoja kuweza kuhakikisha kwamba sasa Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa imara katika kipindi cha miaka mitano kutoka 2022 2027. Baada ya shukrani zangu binafsi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji, nielekeze shukrani zangu na pongezi nyingi sana sana kwa Mheshimiwa diwani wetu Ramadhani Kambuga, diwani wa kata ya Kashai aliyetokana na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa diwani, wewe sasa umekuwa ni diwani wa mfano. Yale yote ambayo yaliahidiwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2020 2025 umeweza kuyafanya yote. Hayafanywi kwa maneno, lakini umekuwa ukitekeleza ilani hii kwa vitendo. Tunasema tunakupongeza sana. Chama cha Mapinduzi kinajivunia uzoefu ule ambao umeupata ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda sasa, tunaona unatulipa kwa vitendo. Umekuwa mwakilishi mwema na Chama cha Mapinduzi hakijawahi kujutia tangu kimekuteua wewe kuwa diwani. Uzoefu wako kama mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa taifa, umekuwa bila shaka katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Sasa safari hii sasa unayarudisha yale ambayo umejifunza ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Tunasema tunakupongeza sana, endelea kuchapa kazi. Chama cha Mapinduzi kinaona, lakini vijana hao wanaona. Mwenyezi Mungu akubariki. Bila shaka kama walivyosema 10 walau kwa kuanzia. Sasa baada ya hapo wewe itakupendeza unataka kuendelea au utatuambia unataka kufanya nini, lakini kwanza tukupe 10. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa diwani pamoja na kamati yako ya siasa ya kata ya Kashai, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru mbele ya hadhara hii ndugu yetu Shakiru, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kashai. Kiongozi huyu au mheshimiwa mwenezi amekuwa akishirikiana vizuri sana na umoja wa vijana wa kata yetu ya Kashai, lakini bila kusahau amekuwa karibu sana na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukoba mjini. Ameniunga mkono sana tangu ninaanza kutafuta nafasi hii ya mwenyekiti wa vijana. Ameshirikiana na mimi sana, amenisapoti sana, lakini haikuishia hapo. Hata baada ya kupata nafasi hii alinipigia simu na kuniomba maneno machache sana. Moja, aliniomba nihakikishe ninawaunga mkono vijana wa kata ya Kashai, na kauli hii amekuwa akinisisitiza mara zote tunapozungumza, Amekuwa akinisisitiza kwamba nilikuomba tangu siku ya kwanza umetangazwa mwenyekiti wa vijana, ninaomba uendelee kuwapenda vijana wa Kashai, lakini uendelee kushirikiana nao, usiwaache hata mara moja. Na mimi nikuahidi kwamba kile ulichoniomba ninaendelea kukifanyia kazi. Pale ambapo kutatokea mapungufu, tunaomba uendelee kutukumbusha tuone namna gani tunaweza tukakamilisha, maana sisi bado ni binadamu. Lakini mbali na hilo, kama mwenyekiti wa wilaya ya Bukoba mjini ambaye ninaongoza kamati ya utekelezaji ya Bukoba mjini, naomba nikushukuru. Ziara hii ya kwetu tunaifanya, wewe umekuwa sehemu kubwa sana kuhakikisha ziara hii inakamilika. Mwenyezi Mungu akulipe. Pale tunapopata changamoto tukikupigia, haujatuchoka wala haujatutupa mkono tangu siku ya kwanza mpaka leo hii. Kwa kweli mimi nasema nakushukuru sana, tunaendelea kushukuru. Basi usichoke kuendelea kushirikiana na sisi wilaya pamoja na kata yetu ya Kashai. Baada ya pongezi hizo na shukrani zetu, nilitegemea nizungumze kidogo kuhusu kuimarisha jumuiya, lakini mengi ameyazungumza katibu. Ni majukumu yapi ambayo tunayo kama umoja wa vijana? Tunatakiwa kuhakikisha jumuiya hii inakuwa salama kwa kuongeza wanachama, kwa kulipia ada, lakini kitu kikubwa ambacho nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, na nakupongeza kwa taarifa ambazo ninazo, japo tumekuwa tupati muhtasari na taarifa ya yale ambayo mnayafanya. Katibu, niombe sasa mnapofanya vikao, mnapofanya ziara, tupate taarifa, tupate taarifa ya muhtasari ya vikao vile, ili sasa tunapokuja kuzungumza tuzungumze tukiwa na uhakika wa kile ambacho tunakiongea, yasiwe ni maneno ya kusikia. Lakini tunawapongeza, mnakwenda vizuri. Ziara za kwenye matawi ninaomba ziendelee, muhakikishe sasa mnakwenda kuziba nafasi ambazo pengine mtaonekana zinaleta shida. Ikiwa kuna tawi ambalo pengine uongozi wake tangu tumemaliza uchaguzi mnaona unalegalega, sasa kamati ya utekelezaji ya kata inalo jukumu sasa la kuhakikisha inakwenda kuziba nafasi zile ambazo ziko wazi. Basi sisi mkatuleteni taarifa na sisi tutaendelea kushirikiana na ninyi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Muda wetu sio rafiki, sasa hivi ni saa 9:20, mlikuwepo muda mrefu, mmechoka. Pengine nizungumze machache kama ambavyo wenzangu wamenitangulia kusema. Kwenye swala la katibu wa Chama cha Mapinduzi, nilikuona ndugu yangu Philbert Mgume ametoka, mwenezi yupo na imani atamfikishia taarifa. Tunajua Chama cha Mapinduzi kinayo maeneo kwenye kata yetu ya Kashai. Tunaomba sana yale maeneo ambayo yapo yafuatiliwe, ikiwapendeza kupitia kikao hiki, kwa niaba ya umoja wa vijana wa kata ya Kashai niwaombe mtutengee eneo sasa kwa niaba ya vijana ambalo tunaweza kuweza kwenda kuanzisha mradi wowote kwenye maeneo yetu ambayo tunayo kwenye kata ya Kashai. Ninaamini maeneo mnayo. Sasa vijana wenzangu wa kata ya Kashai ninawaombea leo, lakini ninaomba mlifuatilie na mtupe taarifa ya ufuatiliaji wake, tupate kiwanja kwenye kata yetu ya Kashai, tuweze kuanzisha mradi wa umoja wa vijana kwenye kata yetu ya Kashai. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nina imani kamati ya siasa robo kama sio nusu iko hapa, na mimi nikuahidi watakapokupatia kiwanja tushirikiane, tuweze kuona namna gani tutaweza kuanza ujenzi kwa pamoja. Nalisema hili leo, nilisema juzi kwenye kata ya Mgembe, yale maeneo ambayo tunajua vipo viwanja visikae bure, ni muda mrefu Chama cha Mapinduzi kimekuwepo. Viwanja hivi vitumike kwa manufaa ya vijana wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Diwani, katika utekelezaji wako wa ilani umesema mengi na tumekupongeza. Nilikuwa nimejiandaa kuzungumza kuhusu swala la vikundi. Nashukuru umesema mwenyewe, kwa sababu ninyi kule kwenye ODC ninyi ndio mnaopitisha, mnajua ni watu gani ni wanufaika. Ili umelisema, nilikuwa nimejiandaa kukuomba kote umefanya. Kwenye upande wa jamii, kwenye shughuli zote za kijamii, nimekuona kwenye matukio mengi sana ya makanisa. Ninakupongeza. Nilijiandaa kukuomba kupitia hadhara hii tuweze kupata walau vikundi viwili vya mfano kwenye kata ya Kashai ambavyo wewe utakuwa mdhamini. Nikisema mdhamini namaanisha kuanzia usajili mpaka hatua ya mwisho kuanzisha miradi. Lakini kwa sababu umesema wanaonufaika ni hawa na wewe umewathibitisha, nikuombe sasa kama watakuwepo wengine ikikupendeza, kwa sababu kwa nafasi yako umekwisha kufanya, tusaidie kuweza kupata kikundi cha vijana wengine ambao pengine hawajapata. Na mheshimiwa hapa amesema kwamba waliopata hawasemi na ambao hawajapata hawasemi. Inayo matawi 9 au mitaa 9 ya kiserikali. Sasa vikundi viwili peke yake havitoshi. Kashai ni kata ina vijana wengi sana. Sisi vikundi hivi viwili tulivyovianzisha ni vya mfano, vina vijana wachache wa kuanzia, lakini wanufaika ni vijana wote wa Chama cha Mapinduzi. Mradi huo utakapoanza, wanaokwenda kunufaika ni vijana wote. Kwa hiyo kwa leo hii sitasema sana kwa sababu muda wetu hautoshi, tulichelewa wenyewe kuanza, lakini walau kwa uchache wakizungumza na mheshimiwa mwenyekiti hapa atawaeleza ni hatua gani ambazo tumezifikia katika kuanzisha mradi huu. Kwenye michezo niwapongeze kwanza, kata ya Kashai imekuwa kipaumbele.
Ukumbi huu umekuwa ukiendelea kufanya mambo mengi sana makubwa. Kumekuwa kuna mashindano ya michezo yakiendelea hapa, michezo mbalimbali, tunawapongezeni sana. Taarifa tunazipata na pengine sisi kama wadau tumekuwa tukiangalia namna gani tutashirikiana na ninyi. Na Kaulolo kwenye uwanja wetu wa Kashai pale, tutakutana pale Jumamosi, tutacheza, watu watakaotokea pale tutaweza kuyasema mazuri ya umoja wa vijana, tutaweza kuongeza wanachama, lakini tukayasemea yale mazuri ambayo yamekuwa yakifanywa na viongozi wetu wa chama na serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba ujiandae, uandae timu yako. Ninajua Kashai ipo vizuri katika mchezo wa mpira wa miguu. Nina imani sasa mnaweza kwenda kuonyesha chachu na kuweza kuonyesha ushindani wa kutosha. Kwa hiyo nategemea kutoka kwako mwenyekiti utajiandaa. Kwa hiyo ligi hiyo ya mpira iko mbioni. Ninakwenda kumalizia haraka haraka nisiwachoshe muweze kupata chakula. Ziara ya kamati ya utekelezaji leo hii ilikuwa imejikita zaidi katika kujitambulisha, kurudisha shukrani, lakini kuweza kuwasikia vijana wenzetu wanatamani sisi tufanye nini. Lakini tulipopita tumeendelea kuhamasisha uanzishwaji wa miradi. Sasa baada ya kulisema hili, niwaombe baada ya muda, baada ya ziara hii na shughuli nyingine za chama, sherehe za Chama cha Mapinduzi ambazo zinaendelea, tutapita sasa kama kamati ya utekelezaji wa wilaya kwenda kukagua miradi. Tumeomba leo tutakaporudi tukute taarifa ya uanzishwaji wa miradi ile ambayo tumeelekeza sisi, tukute taarifa ya uendeleaji wake, lakini kama iko miradi ambayo umeianzisheni ninyi, tukute taarifa. Mtuambie sasa ni miradi gani ambayo umeianzisha, inaendelea vipi, imekwama wapi. Lakini hili la kiwanja linategemea tutakaporudi tupate taarifa, tumepata kiwanja wapi, kina ukubwa gani, na ninyi kwenye kiwanja hicho mnafikiria kufanya nini. Baada ya kuyasema hayo machache, niwaombe vijana wenzangu tusikae kimya. Pale tunapokuwa na changamoto tukaweze kuwasiliana. Viongozi wetu wanaonyesha ushirikiano wa kutosha, lakini sisi ndio sauti ya chama, tukaweze kuyasemea yale yote yanayofanywa na viongozi wetu wa chama na serikali. Tusikae kimya, kwa sababu kama mlivyosikia wenzetu sasa tumeruhusiwa wote kwa pamoja kama vyama vya siasa kufanya mikutano ya kisiasa.